Tumefika salama katika mkoa wa Kagera na kikubwa kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo wananchi watarajie mema zaidi katika mchezo wa kesho.
Okay, nyie kama wachezaji mnawatazama Kagera katika mchezo wao wa kwanza, nini ambacho mnazungumza kuelekea kwenye mchezo huu, kwa maana umuhimu wa alama tatu, lakini pia kuanza vyema ligi?
Ya, ni kweli mchezo uliopita katika uwanja huu hatukupata matokeo mazuri, tulitoka sare. Kwa hiyo wachezaji wanalitambua hilo. Na bahati nzuri ni mchezo wetu wa kwanza wa ligi. Kwa hiyo mission yetu na matarajio ya klabu kila mchezaji anafahamu. Kwa hiyo wananchi watarajie mema zaidi katika mchezo wa kesho.
Tumejipanga vizuri, tupo vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini ifikapo kesho tutakwenda kufanya vizuri na tutaweza kwenda kupata ushindi.
Okay, mpo wachezaji wengi wapya katika kikosi cha Kagera Sugar tofauti na msimu uliopita. Kwa namna ambavyo wewe kwa uwakilishi wa wachezaji wenzako tayari unauona muunganiko wa kuzungumza lugha moja, lakini pia wa kuelewana kiwanjani, kuwapatia wana Kagera matokeo mazuri.
Yes, tupo wachezaji wapya wengi kama mlivyoona mechi yetu ya kwanza dhidi ya Singida. Tumecheza vizuri, japokuwa ni wachezaji wapya lakini tumecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wapinzani wetu kesho Yanga waje kwa tahadhari, itakuwa ni mchezo mzuri na pia ni mchezo mgumu sana kwao. Kwa kiujumla tupo vizuri sana, tumejiandaa vizuri na naamini kupitia Mwenyezi Mungu tutaweza kwenda kupata matokeo mazuri ifikapo kesho.
Baada ya kupoteza mchezo uliopita mnakwenda kukutana na Yanga ambayo kwa hivi karibuni kwenye michezo yake ambayo inacheza nje ya ligi imepata kuwafuatilia wapinzani wake wamekuwa vizuri. Kama wachezaji, kipi mnaambiana mwapo kambini kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya maajabu hapo kesho, lakini pia morali kuelekea mchezo huo ikoje?
Morali tunayo, morali ni kubwa ya kupitia game ya kwanza mpaka game ya Yanga, morali yetu ni ile ile kubwa, ila kwa sasa morali imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kikubwa pia tunawakaribisha mashabiki wetu kesho Kagera Sugar waweze kufika kwa wingi, naamini tutapata matokeo mazuri.